Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako kila siku na mimi Pastor Myamba. Na leo ni siku yetu ya kumshukuru Mungu, ikiwa ni siku ya Ijumaa ambapo huwa tunaenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani kwa vile ambavyo Mungu amekuwa mwema na mwaminifu kwetu. Huwa tunajaribu kuangalia vile Mungu anavyotupigania. Huwa tunaangalia vile ambavyo Mungu ameachilia mambo mengi kuliko yale tuliyoyaomba. Yamkini tumeyaomba mengi na tunayatazamia tuliyoyaomba, lakini tuliyoyaomba ni machache kuliko aliyoyaachilia Mungu ambayo hatujayaomba. Hayo huwa tunapata nafasi ya kwenda kwa moyo wa shukrani siku ya Ijumaa na kumwambia Mungu tunakushukuru, tunasema asante. Ninasoma katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 56 ule mstari wa 12, nasema hivi: E Mungu, nadhiri zako zi juu yangu, nitakutolea dhabihu za kushukuru, nitakutolea dhabihu za kushukuru, maana umeniponya nafsi yangu na mauti. Je, hukuizuia miguu yangu isianguke, ili nienende mbele za Mungu katika nuru ya walio hai? Wiki yote hii Bwana amezuia miguu yako isianguke. Bwana amekupa nuru. Bwana amekufanya uende mbele za Mungu katika nuru ya walio hai. Umekuwa na nuru ya walio hai, kwamba Bwana amekufanya uwe hai mpaka leo. Mzaburi anasema, E Mungu, nadhiri zako ni zi juu yangu, nitakutolea dhabihu za kukushukuru wewe. Anatamani kumtolea dhabihu za kushukuru. Kwa maana gani? Amejua hakika amemponya nafsi yake na mauti, na ndio maana anasema maana umeniponya nafsi yangu na mauti. Mzaburi alikuwa na namna ya kuangalia maisha yake, akaona ni kwa namna gani pasipo Bwana angekuwa amekufa. Ameona ni kwa namna gani pasipo Bwana angekuwa ameangamia. Akasema basi kwa namna hiyo ninatamani ndani yangu kuja mbele za nyua zako Bwana, mbele ya kiti chako cha enzi na sadaka za kushukuru. Amejaribu kuchungulia katika ulimwengu wa roho na kuona kama si Bwana kwa upande wake, yeye na aseme, je, angekuwa hai? Akasema hapana, nisingekuwa hai, kwa maana umeniondolea uharibifu ndani ya mguu wangu nisianguke, lakini pia umenipeleka mbele ya uso wako wiki nzima hii niwe katika nuru ya walio hai. Na mimi nasema kama Bwana aishivyo, ametupeleka katika wiki hii katika nuru ya walio hai. Usije ukakaa na kuanza kuangalia mambo ambayo unatamani Bwana kutendee, halafu ukaona kupitia yale ndio utauona wema wa Bwana hapo. Wema wa Bwana u mwingi sana ndani ya maisha yako. Ukisahau yale unayoyatamani Bwana kutendee, yapo mengi ambayo Bwana ameyatenda ndani ya maisha yako kuliko yale unayoyatamani akutendee. Na ndio maana mzaburi akasema, hapana, mguu wangu mimi ulizuiliwa usianguke, lakini nimetembea katika hali ya nuru ya uzima, ile nuru ya haki mbele za uso wako, na nimekuwa na nuru ya walio hai. Nikisoma tena ile Zaburi ya 67 ninaona pale pana kibwagizo fulani cha kumshukuru Bwana katika ile Zaburi ya 67. Maandiko yanasema Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake, njia yake ijulike duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Watu na wakushukuru e Mungu, watu wote na wakushukuru. Umeona hiyo? Watu na wakushukuru e Mungu, watu wote na wakushukuru. Alafu anaendelea, mataifa na washangilie, naam, waimbe kwa furaha, naam, kwa haki utawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani. Watu na wakushukuru e Mungu, watu wote na wakushukuru. Ni kibwagizo hicho juu tumekiona, na hapa tena imekuwa ni kama vile chorus ya maombi yake ya kwamba watu na wakushukuru e Mungu, watu wote na wakushukuru. Nchi imetoa mazao yake. Mungu, Mungu wetu umetubariki. Mungu Atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye. Watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru. Ninatamani tuwe na maisha hayo ya kumsihi Bwana na kumwambia Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Tumeuona uzima wako ndani ya maisha yetu, tumeona amani ndani ya maisha yetu. Usiangalie jinsi ambavyo kuna jambo moja unalipitia, angalia jinsi Mungu alivyoachilia vingine huku nyuma. Angalia jinsi Mungu alivyokupa uzima. Angalia jinsi Mungu alivyoachilia neema kwako. Hata jana hujalala na njaa, hata jana haujalala hospitali, umekaa na kukaa nyumbani kwako. Haijalishi kuna vingapi vimekuzunguka, unayo sababu ya kwenda mbele za Bwana na kushukuru. Watu na wamshukuru Bwana. Maandiko yanasema hapo kwenye Zaburi ya 67, watu na wakushukuru e Bwana, watu na wakushukuru. Na Zaburi inaeleza kwa habari ya namna ambapo ni wajibu wa kila mmoja kushukuru. Maandiko yanasema shukuruni katika kila jambo, sio mapenzi yetu. Anasema kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Kwa hiyo lazima twende mbele za uso wa Bwana kwa shukrani. Usije ukaangalia na ukaangalia na kuona kama vitu vimetokea tu kama ilipaswa vitokee. Uwe unaangalia kwa jicho la kwamba ni kwa neema ya Bwana. Kwa maana wapo ambao mpaka leo wanatafuta ulicho nacho na hawajakipata. Ni kwa neema ya Bwana. Nataka nende niombe, nimshukuru Mungu. Na tunajua kabisa kwenye kushukuru pana ongezeko, penye kushukuru pana kufufuliwa. Na unajua kabisa ya kwamba Yesu alimfufua Lazaro kwa kushukuru. Akasema na kushukuru e Bwana, na hapo hapo Lazaro akapokea ile nguvu ya kufufuka. Kuna vitu vinaenda kufufuliwa ndani ya maisha yako kwa maombi haya ya shukrani. Kuna vitu vinaenda kufufuka ndani ya maisha yako. Na Yesu mwenyewe anatuonyesha nguvu ya kushukuru. Alipokuwa ameletewa ile mikate na vile vijisamaki, akasema na kushukuru e Bwana, na likatokea ongezeko likalisha makutano zaidi ya 5,000. Na mimi nakuambia hivi, kuna ongezeko linaenda kutokea ndani ya maisha yako kwa kushukuru. Nataka mtu mmoja, kama haujawahi ingia kwenye maombi haya kwa kumaanisha, nataka leo uingie kwa kumaanisha, alafu utashuhudia. Nataka kama wewe ambaye hujawahi toa sadaka yako siku ya Ijumaa kwa ajili ya shukrani, nataka leo uitoe sadaka yako. Na wewe ambaye umeshakuwa na desturi ya kutoa, nataka leo utoe kitu cha tofauti. Nataka leo umuone Bwana katika kona ya maisha yako, umuone Mungu akikutetea, akikupigania, akikushindia. Uone hata hayo yaliyosalia, jinsi Mungu anavyoenda kuyaachilia. Shukrani ina nguvu. Maandiko yanatusisitiza kwamba shukuruni tu, shukuruni tu, shukuruni tu. Na maandiko yanasema zibebeni za dhabihu za kushukuru. Kwa zipo sadaka za kushukuru. Hizo sadaka zinapoenda kwenye kiti cha enzi zinaangaliwa kwa mambo mengi. Zinakaa pale kwa ajili ya ongezeko, zinakaa pale kwa ajili ya kufufua vilivyokufa ndani yako. Ni sadaka hizo za shukrani ambazo huwa zinapiga kelele kwenye kiti cha enzi. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya Ijumaa yetu. Ni Ijumaa njema sana. Ni Ijumaa njema kweli kweli. Nataka niende mbele za Bwana nimwambie Mungu asante. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakuja mbele ya uso wako nikisema asante. Asante kwa rehema na neema zako na mkono wako wenye nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tumekuona Bwana ukitutetea, tumekuona Bwana ukitupigania. Wiki yote hii umekuwa pamoja nasi, umetutendea yaliyo mema, umetufadhili Mungu wa kweli, umetuona Mfalme, umetupa neema, tumetembea kwenye nguvu zako. Roho Bwana, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako Mfalme. Umetuponya na ajali mbalimbali, umetuponya na mauti, tumetembea kwenye nuru ya uso wako, tumetembea kwenye nuru ya walio hai, tumetembea kwenye nguvu zako. Tunakushukuru Mfalme wa amani, tunakushukuru na watu wa kushukuru Mungu aliye hai. Nasi tunakuja mbele ya uso wako tukisema asante Mungu aliye hai, asante kwa neema yako, matendo yako ni ya ajabu. Roho Bwana, matendo yako ni ya ajabu. Umetulinda, umetukinga, umetuhifadhi. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hakika hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni simba wa kabila la Yuda, wewe ni Mungu unayeishi, wewe ni Jehova Rafa. Umeachilia upako wa uponyaji ndani ya maisha yetu. Jehova Shalom, wiki yote hii umeachilia amani ndani yetu. Tunalibariki na kuliinua jina lako, na ihimidiwe Mungu aliye hai, na uhimidiwe wewe Bwana wa majeshi, na lihimidiwe jina lako kuu unayetenda kuliko akili zetu, na lihimidiwe jina lako Mfalme unayeachilia neema ndani ya Maisha yetu. Na lihimidiwe jina lako Yesu, unayeachilia nuru mpya ndani ya maisha yetu kila siku itwapo leo. Baba, nakushukuru maana tumekuja na dhabihu za kushukuru kwa ajili ya wiki nzima hii. Wiki nzima hii imekuwa ni ya baraka. Mungu aliye hai, umetuonekania katika wiki hii. Mungu aliye hai, umetupigania kwa mambo tunayoyajua na tusiyoyajua. Umetutetea kwa vitu ambavyo tumeviona na ambavyo hatujaviona. Umekuwa pamoja nasi kwa namna ambayo haiwezi kuelezeka. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu aliye hai. Asante kwa mafuta uliyoachilia ndani ya wiki nzima. Tumetembea kwenye mafuta yako e Bwana, tumetembea kwenye nuru yako Mfalme, tumetembea kwenye mwangaza wako. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu aliye hai. Yale uliyotenda maishani mwetu ndani ya wiki hii hayaelezeki e Bwana, hayaangaliki kwa jicho la kibinadamu, maana umetenda mambo makubwa ya ajabu tusiyoyajua na mengine tunayajua. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu aliye hai. Tunakuja kwenye kiti chako cha enzi, nywani mwako Mungu aliye hai, kwa moyo wa kushukuru. Tunakuja nywani mwako Bwana kwa moyo wa kukushukuru wewe Mungu wa kweli. Pokea sifa, heshima na utukufu Mfalme. Pokea sifa, heshima na utukufu Jehova. Asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako. Mimi na watu wangu waanza siku na Bwana, tunakuja mbele ya uso wako kwa kushukuru Mungu aliye hai. Umekuwa mwema katika familia hii e Mungu aliye hai. Umekuwa wa rehema Mungu aliye hai. Ninaona wingu lako lilivyofunika kila mwana anza siku na Bwana. Wingu hilo e Mungu aliye hai, hakuna namna tunaweza tukasema ni kwa juhudi zetu, bali ni kwa neema yako. Tunalishukuru jina lako. Tunashukuru wingu hili e Bwana linalomfuatilia kila mmoja mmoja katika madhabahu ya anza siku na Bwana. Ninaona Bwana ukiokoa. Ninaona Mungu aliye hai jinsi unavyowaponya watu Mungu aliye hai. Ni nani aliyekuja kwa kuomba kwa uzima katika madhabahu ya anza siku na Bwana usijibu? Wewe ni Mungu unayejibu. Tunatamka neno moja na tunapata shuhuda. Umekuwa ni mwema sana Mungu aliye hai katika madhabahu hii. Uweza wako na neema uliyoachilia haijawahi kutambulika kwa namna iwayo yoyote, haiwezi kutambulika kwa macho ya kibinadamu. Umetupa neema mahali hapa e Bwana. Tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Asante kwa kuwa madhabahu hii umeipendelea Bwana. Ni madhabahu yenye uweza na nguvu zako Mungu aliye hai. Ni mahali ambapo pana udongo wenye rutuba kwa kila anayepanda mbegu. Roho Bwana, ninaona vile ambavyo kila siku unatengeneza maagano na watoto wako juu ya wale wote walionyanyua sadaka zao na kupanda katika madhabahu hii e Mungu aliye hai. Imekuwa ni udongo wenye rutuba. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Tunakuja mbele zako kukushukuru. Tunasema asante Bwana, umedhihirika sana kwetu. Tumekushukuru kwa wiki nzima. Umekuwa pamoja na ndugu huyu, umekuwa pamoja na familia yake, umemtetea Mungu aliye hai, umemshindia mahali alipokuwa ameshindwa. Asante mfalme wa amani, umepigana vita, vita vya rohoni, hata tulipolala usingizi wa mwilini, wewe rohoni ulitushindia. Tunalibariki na kuliinua jina lako. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Baba, tunakuja mbele zako, zipokee sadaka hizi, zifanyike manukato katika kiti chako cha enzi, na zipige kelele kwa ajili ya hatima za maisha ya watoto wako. Adui ajaponyanyuka kuleta uharibifu, sadaka hii ikapige kelele. Roho Bwana, sadaka hii ikawe na ukumbusho kama ile sadaka ya Kornelio. Mungu aliye hai, Kornelio alipoambiwa sadaka zako zinaonekana huku katika kiti chako katika kiti cha enzi. Mungu aliye hai, ninaomba e mfalme wa amani, sadaka hizi zikaonekane kama ile sadaka ya Kornelio, ukaipokee na kuitakabali kama ile sadaka ya Habili. Mungu aliye hai, ikawe na nguvu ya agano kama sadaka ya Ibrahim. Ukaseme Mungu aliye hai kwa namna isiyo ya kawaida kama ile sadaka aliyoitoa Ibrahim, na ukasema na maisha ya watoto wako. Mungu aliye hai, ninaomba rehema na neema zako zikamfunike kila mmoja aliyenyosha mkono wake kukutolea. Nami naipokea sadaka hii kama kuhani wa madhabahu, e Bwana, ninaomba neema na rehema vimfunike kila mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema, uwe na wakati mwema na uwe na ushindi katika jina la Yesu. Amen. Basi unaweza ukatoa sadaka yako kwa namba ile ya lipa namba ya Vodacom, ama unaweza ukatoa sadaka kwa namba nyingine za kawaida kama ile haujaizoea. Basi unaweza ukatoa kwa namba 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.